Kifuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Bali pia huenda akatokea mtu akaja akamlaumu mtu mwingine kwa yale makosa aliyoyafanya, makosa ambayo yeye mwenyewe anayo, bali wao wanapenda kusifiwa katika yale ambayo hawakufanya. Lakini ikitokea ukaenda kumnasihi, bana, hayo uliyofanya sio, sikia moto wake, na anaona kwamba tabia yake yeye ni nzuri, alafu wakati huo huo yantakidu nas, anawatia watu kasoro. Yule fulani unamuona yeye kazi yake moja mbili tatu, wewe ya kwako unamwachia nani? Wewe siku zote unaangalia Hamza kafanya nini, wewe yako unamwachia nani? Kila siku unatarabas, Hamza leo kafanya nini? Unapekua pekua tu, Hamza leo kapita wapi? Hamza leo kaingia kwa nani? Hamza leo kafanya nini? Ya kwako unamwachia nani? Misikiti imejaa madarasa, watu wanafundisha, wasomaji hawapo. Watu baada ya kumaliza shughuli zao, tena siku hizi misikiti imeweka madarasa muda mzuri kabisa. Baada ya shughuli zako za kutwa nzima, walimu wanakuwekea darasa baada magharibi, njoo usome. Wewe baada magharibi unatafuta cha kufanya kwenye TV wewe, kwenye draft wewe, kwenye dhumna wewe, kwenye kahawa wewe, kwenye magenge wewe. Mwisho wa siku wewe mwenyewe baadaye unakuwa mufti. Mmoja ananifuata pale ananiambia, hebu niambie kuhusu hawa mashia. Mimi nakaa karibu na mashia pale, wananisumbua sana. Naambia njoo kae darasani usome. Leo kasumbuliwa kule, anakuja niambie kuhusu mashia, mashia wananisumbua sana. Uende darasani ukasome, ukipewa kauli moja mbili ndio tayari ukafutu masala. Cha kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa ilaji, anatupa namna ya kutibu maradhi yetu. Anasema mwenye akili timamu ni yule ambaye amekaa akaiangalia nafsi yake, akaitazama nafsi yake kwamba ina matatizo, ina mapungufu, asiangalie nafsi ya mtu mwingine. Aliyekuwa na akili ni yule ambaye anahesabu nafsi yake, sio uangalie Hamza kafanya nini. Ukikaa kila siku unaangalia Hamza kafanya nini, yako yatakushinda. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa na'udhu bika minadh dalalati ba'da al-huda ونسألك اللهم أن تجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أيها الأحبة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo kwa jambo hilo la ucha Mungu ndiyo inakuwa ni sababu ya mafanikio ya maisha ya duniani na maisha ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wewe kwa wakati huu usiopungua dakika 30 ya kukumbushana mambo ambayo naamini kwa 100% kwamba yamekwisha semwa, lakini kawaida ya wanadamu ni kwamba tumeumbwa katika maumbile ya kujisahau. Lakini wajibu wetu kama Waislamu tumeelezwa ya kwamba tukumbushane katika yale ambayo tunayajua au tufahamishane katika yale ambayo hatukuwa tukiyajua. Ayuha alahibba alkiram, kullu insanin minna mali'un biluyubi wadhunub, wa aqulu hadha alqawl wa astanidu ila qawli Allahi tabaraka wa ta'ala, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Ndugu Waislamu, tunakubaliana kabisa ya kwamba kila mwanadamu katika sisi, mimi na wewe ninaizungumza, mali'un biluyubi wadhunub, kwamba amejawa au amejazwa madhambi na aibu tele ambazo unaweza ukawa huwezi kuziangalia au unaweza kuziangalia lakini tatajahalu anha, lakini unajitia ujinga kwazo, unajifanya haujioni na aibu hizo. Kila mwanadamu, mimi na wewe ambaye naongea hapa, kwamba kila mtu ana madhambi, kila mtu ana aibu. Lakini ninasema haya kwa kuegemea kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, anasema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Na nasema haya si kwamba mimi ninayeongea hapa naitakasa nafsi yangu, la hasha wakalla. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, siye kwamba mimi ninayeongea hapa haya maneno ambayo nataka kukuambia wewe, aibu tulizonazo, maasi tulionayo, sio kwamba mimi ninayeongea kwamba ni msafi sana kuliko wewe, au mimi ninayeongea sio mtenda madhambi kuliko wewe, bali tu ni kwa sababu maumbile ya mwanadamu kwamba nafsi imeumbwa ikiwa ni yenye kufanya matamanio, kwa maana ya kufanya maasi. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi Ni kitu ambacho kinaamrisha siku zote kutenda matendo maovu, isipokuwa illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameimwagia au ameimiminia rehema zake. Huenda katika sisi ambao tupo katika mjumuiko huu, huenda yuko ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemrehemu akawa ni mtu safi, akawa si mtu mwenye aibu, akawa si mtu mwenye madhambi. Lakini kawaida ya nafsi ni kufanya maovu. Walakin al-insana minna la yara aiba nafsahu ma'al asaf, kwamba tatizo tulilonalo wanadamu kwamba mwanadamu mwenyewe haiangalii nafsi yake. Nafsi yake imefanya maovu gani? Nafsi yake imepatwa na aibu gani? Au yarahu wayatajahaluhu, au anaiona kabisa kwamba nafsi yake imekosea, lakini anajifanya haioni, anajitia ujinga kwa yale aliyoyafanya, anaona kwamba aliyoyafanya kwake yeye ni sawa sawa. La, wayubiduhu an andhari nnas, na hayo maasi au hiyo aibu alionayo anajifanya kuiweka mbali sana na watu. Hamza usinione, fulani usinione, lakini anashangaa au anakosea au anajisahau kwamba yuko ambaye anamuona. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-samiul alim. Anakuona unavyosimama, yote unayoyafanya anakuona. Umekaa anakuona, umekaa umesimama anakuona, umefanya anakuona. Na kugeuka kwako ukiwa pamoja na wenye kusali, kama unasali anakuona. Unasali namna gani? Unasali katika khushu ya namna gani? Unasali kwa ajili ya kumuonesha nani? Innahu huwa as-samiul alim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia hayo ambayo utakuwa unayoongea katika mambo ambayo ni ya aibu. Anajua hayo unayoyafanya katika mambo ambayo ni ya aibu. Au Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mimi na wewe kwamba haya ambayo tunayoyafanya na aibu na madhambi tuliyonayo, kama mimi na wewe tunafichana tusiyaone au tusionane, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii yale yaliyo katika viwiliwili vyenu, mlivyo na maumbile makubwa au ulivyo na umbile dogo au ulivyo na umbile la kati na kati, wala haangalii sura zenu, una sura namna gani, amekumba namna gani, hayo tayari ameshafanya, hayo sasa amekusha kuachia. Lakini yandhuru ila qulubikum, lakini anaangalia katika nafsi yenu, nafsi zenu, nini ambacho mmebeba, nini ambacho mmeweka. Wa mahallu nadhir lirabbi azza wa jalla alqalb, na sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoangalia ni moyo. Haangalii umevaa nguo namna gani, haangalii una afya kiasi gani, haangalii sura yako iko namna gani. Lakini wa ahaduna yub'idu aibahu an andhari nnas wallahu muttali'un ala asrarihi. Wewe aibu zako ziweke mbali na watu, lakini jua kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siri zako zote anazijua. Wa daiman yara ahaduna nafsahu ala alkhairi, maa alasaf, kwamba katika sisi wako ambao aibu zao wanaziona kwamba ndio mambo ya kheri. Allahu musta'an. Mtu anafanya jambo katika mambo ambayo ni ya aibu, anayapeleka mbali na macho ya watu, halafu kwenye nafsi yake anayaona kwamba ndiyo mambo ya kheri. Bal rubama dhamma ghairahu bima huwa waqi'un fihi, mtihani huu. Bali pia huenda akatokea mtu akaja akamlaumu mtu mwingine kwa yale makosa aliyoyafanya, makosa ambayo yeye mwenyewe anayo. Unakwenda kumwambia mtu kosa alilolifanya wakati wewe mwenyewe kosa hilo unalo.
Lako unaliona sio kosa, bali la mwenzako ndiyo kosa. Law atabahu ahadun ala aibihi wa dhanbihi ghadiba lidhalika wa aqama ad-dunya wala aq'adaha. Akitokea mtu akaenda kumnasihi, ndugu yangu, hayo uliyofanya si katika msimamo wa Kiislamu. Ikitokea mtu anakwenda kumnasihi, ghadiba lidhalika, atachukia. Kwa nini ananiambia? Huyu ni nani ananiambia mimi? Yani yeye anaona mimi nilichokifanya kwamba si sawa sawa, yeye ndio anajiona msafi sana. La, wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Hata kama atakwambia na hata kama anayoyafanya, lakini huenda labda ikawa ni sababu ya wote kuongoka. Bal huenda mtu anakuja kumlaumu mtu mwingine kwa yale ambayo yeye mwenyewe anayo. Warubama mudiha bima laysa fihi fafariha bidhalika, hadhihi halu kathirin minan nasi alyawm. Na huenda akaja akasifiwa katika jambo ambalo hata hanalo, hausiki nalo, hastahiki kuwa nalo. Bwana wewe nakuona mcha Mungu sana bwana. Akafurahi katika hilo, wakati si katika sifa yake labda. Bal yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, bali wao wanapenda kusifiwa katika yale ambayo hawakufanya. Lakini kitokea ukaenda kumnasihi, bana, hayo uliyofanya sio, sikia moto wake. Hakadha ba'dhum tu'jibhu nafsuhu wa ya'taqidu anna arahu saiba. Haya ndio ambayo baadhi ya watu wanaitakidi na wanaona kwamba rai zao, maneno yao, matendo yao yote ni yenye kupatia. Wa akhlaqahu hasana wa yantaqidu nnas, na anaona kwamba tabia yake yeye ni nzuri, halafu wakati huo huo yantaqidu nnas, anawatia watu kasoro. Yule fulani unamuona yeye kazi yake moja mbili tatu, wewe ya kwako unamwachia nani? Aibu yako wewe unamwachia nani? Kwa nini usishughulike na aibu yako ukaenda kushughulika na aibu za watu wengine? Wayara naqaisahum wa uyubahum walakinahu ajizun an ma'rifati uyubi nafsihi. Anaona mapungufu ya watu, anaona aibu za watu, lakini yeye mwenyewe ajizun an ma'rifati nafsihi, uyubi nafsihi, lakini yeye mwenyewe anashindwa kuitambua nafsi yake, aibu zake. Nani msafi katika sisi? Wala tuzaku anfusakum, wala msizitakase nafsi zenu ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Bihaithu la yara uyuban asla, hayo madhambi yake yeye haoni kama ni aibu. Wa hadha mathaluhu kamathali alaini fil wajhi. Angalia mfano huu. Huu ni mfano kama vile jicho lilivyo katika uso wa mtu. Jicho lako unaliona? Jicho lako lioni. Mwanadamu hawezi kuliona jicho lake isipokuwa katika njia kupitia kioo. Hii ndiyo aibu ambazo tulizonazo mimi na wewe, kwamba tuna aibu ambazo tumezibeba lakini hatuzioni, tunaziona kwamba ndiyo kheri. Jicho lako unalo mwilini mwako, lakini umeshindwa kuliona. Huu ndio mfano wa aibu. Bali al-insan yastati'u an yara bi'ainihi al-ba'ida wal-qarib. Kwa macho yako unaweza ukaona mbali sana, na hata pia unaweza ukamuona aliye karibu, lakini kuona kilichoko katika macho yako mwenyewe, katika uso wako hauwezi kuona. Ayuha al-ahibatul kiram, kama unataka kuangalia aibu zako na ukaweza kuzisahihisha, lazima uwe na kioo. Jicho lako hauwezi kuliona, lakini kama jicho lako hauwezi kuliona, kuna kitu ambacho kitakuonesha, ni hicho kioo. Na hicho kioo ambacho kinakusudiwa ni ndugu yako aliye mwema, rafiki yako mwenye kukupa nasaha. Jiangalizie kwa mtu ambaye ni mwema, kwamba akiona aibu zako anakwambia. Jiangalie kwa mtu ambaye ana uwezo wa kukupa nasaha, akikuangalia anaweza kukupa nasaha. Huyo al-akhu sadiq as-salih was-sadiq an-nasih Alladhi yuashiruka wa ya'rifu ahwalaka wa tabaaka wala yujamiluka ibtighaa nili ridaka. Rafiki mkweli, ndugu wa kweli, aliye mwema ni yule ambaye muda wote unaishi naye, unafanya naye kazi kwa pamoja, lakini wakati huo huo ndio ambaye anajua hali zako. Yaarifu ahwalaka, hali zako zote anazijua. Wala yujamiluka ibtighaa nili ridak, wala hawezi kukufanyia mujamala. Ah, bwana wewe, hata kama umekosea anakuja tu anakusifia, bwana wewe, bwana mimi nakuona bwana, alhamdulillah, Allah amekujalia kwa kila la kheri bwana. Hapana, huyo sio rafiki mwema. Wala yujamiluka ibtighaa nili ridhaka, wala hawezi kuja kukufanyia mujamala, kukupa sifa usiokuwa nazo kwa ajili ya kutaka kile ulicho nacho. Ndio hali ambayo iko leo, kwa sababu tu mtu boss ana mapesa mengi, ndio kiongozi, ndio nani, utamsifia kwa lile ambalo hastahiki kusifiwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho unatafuta kwake akupe. Lakini rafiki mwema mzuri ni yule ambaye akikuona na makosa anakunasihi. Mwisho wa siku sio kwamba anakunasihi kwa ajili ya kupata kile ambacho yeye anakitaka, bali yadhkuru laka aluyub allati raaha fika wa yunabbihuka alaiha wa yansahuka bitarkiha, bali anataja aibu zako lakini anakutajia mwenyewe, sio anataja aibu zako kwa watu. Huyo sio rafiki, bali huyo anaeneza maovu yako. Anakutajia wewe mwenyewe aibu zako, njoo ulilolifanya 1 2 3 sio sawa sawa. Zile ambazo ameziona, wayunabihuka alaiha wayansahuka bitarkiha, na anakunasihi kuziacha. Hiyo utaona kwamba aibu za nafsi, hata kama upo katika mazingira namna gani, unachotakiwa wewe ni kujiangalia kwa ajili ya kujiokoa na nafsi yako. Aina nyingine ya kuweza kuijua au kuyatambua makosa yako na aibu zako, pia sio tu kwa rafiki mwema, bali huenda pia kwa rafiki mwovu. Rafiki mwovu aje akusambazie maovu yako, huyu ndio mwovu, anakuja kusambaza yale ulionayo katika aibu. Anachukua aibu zako anakwenda kusambaza kwa watu wengine. Lakini mtu mwenye akili ambaye amefanya haya makosa lazima achukue fursa hii, yaktanimu alfursa, achukue hii fursa ambayo imejitokeza. Fulani ananisema 1 2 3, wewe jitathmini, kweli ninayo? Hii ni njia huyu amekusaidia wewe kujua aibu zako. Chukua zile aibu zako ulizonazo zirekebishe. Huenda ikawa ni sababu ya uovu wa huyu aliyekusambazia haya ambayo wewe labda hukuyafanya au umeyafanya, ikawa ni sababu ya kuongoka. Ayuha alahibatu alkiram, la tansaun anna min uyubi nafsi ilqai alkhutba wa antum naimun. Ndugu Waislamu, pia msisahau kwamba katika aibu za nafsi ya mtu alizonazo ni kwamba hutuba imetolewa na wewe umelala. Watu wanakuja wanasimama kwa ajili ya kueleza yale ambayo kwa faida yako wewe umelala. Hizi ni katika uyubi nafsi, aibu yako hii. Una nini ambacho umekaa hapo unasema kwamba hiki mimi sihusiki nacho? Mtume wa Allah anakataa, anasema yeye haitakasi nafsi yake, kwa sababu kawaida ya nafsi ni nafsi ambayo inaamrisha na mambo maovu. Ayuha alahibba alkiram, lazima ujue kwamba adui ambaye anaweza kukusambazia aibu yako kwamba huenda ndiyo akawa ni sababu ya kukuongoa. Aibu hizi zilizo nazo yajibu tafatunu biha, ni lazima kuzijua. Halafu baada ya kuzijua ukazitathmini, ukaziangalia kwa ajili ya akhira yako, kama ambavyo tutanguliza mwanzo wa khutba. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na pia muangalie Nafsi zenu zimetanguliza nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia nafsi yako kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu tafattunu biha laha wa mualajatu alqalbi minha wa tandhifu nafsi min athariha. Lazima uifahamu nafsi yako aibu ilizonazo, na pia uifanyie matibabu, uitibu nafsi yako na uisafishe kutokana na athari zake mbaya. Famin uyubi nafs kathratu dhunub, miongoni mwa aibu za nafsi tulizonazo mimi na wewe. Nimekwambieni hapo mwanzo, sio kwamba mimi ninayoongea labda ni msafi sana kuliko nyinyi, la, bali kila mmoja ana mapungufu yake na ana aibu zake na pia ana aina zake za dhambi anazozifanya. Lakini katika sisi wako ambao wana aibu mbalimbali, miongoni mwa hizo kathratu dhunub, mtu kuwa na madhambi mengi, wattiba'ul hawa, na mtu kufuata matamanio ya nafsi yake, kwamba hili katika sheria halimo, lakini akaiachia nafsi yake ikaenda kufanya kile ambacho sheria imetakaza. Walghaflatu watawani walkasal, na kujisahau na kutotilia umuhimu na uvivu katika mambo ya khairati. Washuhu walbukhl, kadhalika watu tumekuwa wachoyo, tumekuwa na ubakhili. Haya yote ni katika uyubi nafsi, haya yote ni katika aibu za nafsi ambazo mimi na wewe tunatakikana tuzisafishe. Walhirs watama, kuwa na pupa ya kufanya mambo ambayo haiwezi kusaidia katika mgongo huu wa ardhi wala kesho akhera. Watama, na kutamani mambo ambayo labda kimaumbile huwezi kabisa kuyafikia. Kimaumbile unatamani mambo ambayo huwezi kuyafikia, lakini unaweza kujaribu jaribu, labda unaweza ukafikia. Walhasad, watu tumekuwa na aibu au tumekuwa na maradhi ya kuwahusudu watu katika yale walionayo, katika yale aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kanipa amenipa, kama amekupa amekupa. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala nawe akupe mfano wa yale ambayo alipewa. Umuombee ndugu yako, Allah mdumishie neema aliyompa, na wewe ujiombee, Allah akupe mfano wake. Walishtighalu biuyubi nnas, na katika aibu za watu wengine ni kwamba watu wanashughulika na aibu za watu wengine. Wanasema ukifuatilia ya kwangu utashindwa kufanya ya kwako. Wewe siku zote unaangalia Hamza kafanya nini, wewe yako unamwachia nani? Walishtighalu an uyubi nnas, kila siku unatarabas, Hamza leo kafanya nini? Unapekua pekua tu, Hamza leo kapita wapi? Hamza leo kaingia kwa nani? Hamza leo kafanya nini? Ya kwako, ya kwako unamwachia nani? Wa kathratul khawdu fi asbabi dunya, na wingi wa kuzama katika mambo ya kutafuta sababu za dunia. Wa talabu riasa, na kutafuta uongozi. Umeona mwenzako kapewa uongozi sehemu fulani, na wewe naye tayari unaanza kwenda kutia fitna, hutaki mwenzako apate kile anachokipata, au unaona anafaidi sana kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemnemesha. Unataka uongozi, na uongozi nao una masharti yake. Unaweza ukataka uongozi lakini ni dhaifu katika uongozi wako, uruhusiwi kuwa kiongozi. Unaweza ukataka uongozi lakini una aibu ambazo zinakufanya usiwe kiongozi, bado unakwenda kutafuta uongozi. Watakaburu wa kathratu tamanni, na kuwa na kiburi na wingi wa kutamani. Wa qillatu al-i'tibar, na uchache wa kuzingatia. Wa tadyi'u al-awqati fi ma la yu'ni, na kupoteza muda katika mambo ambayo haina faida na wewe. Misikiti imejaa madarasa, watu wanafundisha, wasomaji hawapo. Watu baada ya kumaliza shughuli zao, tena siku hizi misikiti imeweka madarasa muda mzuri kabisa. Baada ya shughuli zako za kutwa nzima, walimu wanakuwekea darasa baada magharibi, njoo usome. Wewe baada magharibi unatafuta cha kufanya kwenye TV wewe, kwenye draft wewe, kwenye dhumna wewe, kwenye kahawa wewe, kwenye magenge wewe. Mwisho wa siku wewe mwenyewe baadaye unakuwa mufti. Mmoja ananifuata pale ananiambia, hebu niambie, hebu naomba unifundishe kuhusu hawa mashia. Mimi nakaa karibu na mashia pale, wananisumbua sana. Naomba njoo kae darasani usome, nenda shule ukasome. Mtu mwenyewe akija anakuja kukaa barazani, anajibanza.
Leo kasumbuliwa kule, anakuja niambie kuhusu mashia wananisumbua sana. Uende darasani ukasome, ukipewa kauli moja mbili ndio tayari ukafutu masala, ndio tayari ukawaambie wakuelewe. Watu wenyewe wale alhanu mihujja wanaongea kama wameza nini kanda, utawaweza? Watadhiu alawqat fima la yu'ni. Walkayis kama qala alayhi salatu wassalam, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Cha kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa ilaji, anatupa namna ya kutibu maradhi yetu. Anasema mwenye akili timamu ni yule ambaye amekaa akaiangalia nafsi yake, akaitazama nafsi yake kwamba ina matatizo, ina mapungufu, asiangalie nafsi ya mtu mwingine. Aliyekuwa na akili ni yule ambaye anahesabu nafsi yake, sio uangalie Hamza kafanya nini. Ukikaa kila siku unaangalia Hamza kafanya nini, yako yatakushinda. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Yaqulu alayhi salatu wassalam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko tunakopata mafanikio ya maisha ya duniani na maisha ya akhera. Kama tulivyotanguliza mwanzo, kullu insani minna mali'un bil uyubi wadhunub, kila mwanadamu katika sisi amejazwa au amejaa madhambi na mapungufu mbalimbali na aibu ambazo anatakiwa ziangalie zake kwanza kabla ya kuangalia aibu za watu wengine. Lakini kama tunakubali kwamba sisi wote tuna aibu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tiba, anatuambia kwamba tuzitakase nafsi zetu kwanza kwa kuziangalia na kuzihesabu yale ambayo tumeyafanya. Mwisho wa siku, baada ya kufanya hayo, tutengeneze kwa kufanya matendo mema kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa idha arafa aluyub amkanahu alilaj, mwanadamu akijua aibu zake baada ya kujihesabu anaweza akazitibu. Walakin akthara nnasi jahiluna biuyubihim, lakini watu wengi bwana wamekuwa wajinga, wamejitia ujinga, wamezifanya nafsi zao aibu zao hawazioni. Fandhuru akhi almuslim fi nafsik, angalia ndugu yangu Muislamu, iangalie nafsi yako. Hal tajiduha amilatan bimuqtada din, nafsi yako iangalie, utaikuta inafanya kwa yale ambayo yanafungamana na dini. Hal ataita bisalati ala alwajhi alakmal, kwa kuitakasa nafsi yako umeiendea swala kwa namna ambavyo au namna ya ukamilifu. Hal ijtanabta almaasi almunafiyata lidin, au umesalimika, umeweza kujiepusha na maasi ambayo almunafiyata lidin, ambayo yanapingana na dini. Hal tajidu fi nafsika hayaan min Allahi biyaqin, kwa yakini kabisa, baada ya kuhesabu nafsi yako umeikuta kwamba nafsi yako inaona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yakini kabisa.
Hal anta salimun min alkadhibi wal khiyana wal ihtiyal, hivi umesalimika wewe na uongo na khiana na vitimbi kuwafanyia watu? Hal anta salimun min arriyai fi aqwalika wa a'malika, hivi wewe umesalimika na ria, kujionesha katika kauli zako na matendo yako? Hal anta salimun min arriba fi muamalatika, hivi umesalimika na riba katika biashara zako? Hal anta salimun min almudahanati wan nifaq, ihesabu nafsi yako, hivi umesalimika wewe na kuonyesha yale ambayo yamefichwa na nafsi yako? Nafsi yako imeficha mengine ambayo umedhihirisha ni mengine. Hal anta salimun min alghibati wan namima, hivi umesalimika na kusengenya na utesi? Hal anta salimun min albuhti wallani wa sayyi almaqalat, umesalimika wewe na uzushi na kulaani watu na ubaya wa mazungumzo unayoongea? Wa hal anta qumta ala auladika litawjih ila al-a'mali salihah, umesimamia sawasawa kuelekeza watoto wako katika kusali na kuelekeza katika mambo ya kheri? Ubaya wa bahati, hata awe nani, hata awe ni mwalimu, mwalimu wa namna gani, mwenye fani ya namna gani, mwenye uwezo wa namna gani, lakini mwanao ukimwachia atakwenda tu, atakwenda na maji. Ukiachia ulimwengu na yenyewe inakutengenezea. Fa ala kulli wahidin minna an yatafaqada nafsahu bidiqqatin kulla yawm, kila mmoja katika sisi aichunguze nafsi yake tena kwa umakini, sio leo wala kesho halafu kaacha, bali kulla yawm. Wa yualij ma bihi min hadhihi al-amrad wal muhlikat, na itibu kutokana na maradhi haya na mambo yenye kuangamiza. Fa innaha ashaddu dararan min amrad al-badan allati la nasbiru alaiha. Maradhi ya nafsi ni mabaya zaidi, madhara yake makubwa zaidi kuliko maradhi ambayo yapo katika kiwiliwili, kwa sababu unaweza ukayagundua mapema na ukayatibia. Lakini maradhi yaliyo katika moyo ambayo wewe unayaona kwako wewe ni sawa sawa, ni mtihani. Lakini ukiugua kidogo tu tayari unaona mwili unabadilika, cha kwanza unakwenda hospitali, unaweza kuyatibu haraka. Lakini maradhi ya nafsi bado unaona kwamba wale waliofanya ni makosa, wewe ndio uko sawa sawa. Wasallu ala nabiyikumul karim. Faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.